Yes bana, siku ya jana katika ujumbe wake ambao aliweka katika ukurasa wake mama wa Twitter, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ulikuwa ni kwamba nawatakia Watanzania wote Pasaka njema, tuadhimishe ufufuko wa Yesu Kristo huku tukiliombea taifa letu la Tanzania kudumisha amani, upendo na mshikamano. Tuendeleze jitihada za kulijenga taifa letu kwa kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa. Bana, katika ujumbe ule umeweza kupata maoni mengi sana, na baadhi ya watu tu ambao wametoa maoni ni kama God bless Lema, lakini vile vile mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hapa namzungumzia Freeman Aikaeli Mbowe, naye kwa upande wake hakuwa nyuma, kwani alikuja katika ujumbe huo na kuzungumza kile ambacho alikizungumza. Lakini kabla ya yote, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi tunapokuwekea katika chaneli yetu, kwani sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuburudisha pamoja na kukusogezea taarifa juu ya vitu mbalimbali ambavyo ulikuwa uvifahamu. Na siku ya leo hili ndilo swala kubwa ambalo ningependa tulizungumzie kuhusiana na kile ambacho amekifanya Freeman Aikaeli Mbowe. Bana, kwa mujibu wa Mbowe, alienda katika posti ya mama ambaye aliweza kuposti katika ukurasa wake mama wa Twitter na kujibu kwamba Mama Suluhu Samia, kama ambavyo anatumia jina hilo Twitter, akaja na kuandika kwamba nimejitahidi kubana hisia zangu kwa muda, imenishawishi kukushukuru kwa kututakia heri ya Pasaka. Sisi Wakristo jamii ya Chadema tunashukuru, ila pia napenda kutoa ombi la Pasaka, tupatie katiba mpya. Usiku mwema mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Bana, hiyo ndio ilikuwa ni maoni ya Freeman Aikaeli Mbowe aliyotoa katika ukurasa mama wa Instagram wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hii ilikuwa ni kama kukumbusha juu ya kitu ambacho alishawahi kukizungumza kuhusiana na swala zima la kikatiba. Mama Samia swala hilo aliliweka wazi kabisa siku ya juzi wakati anaapisha baadhi ya viongozi, aliweza kuzungumza swala hilo, na of course ni siku aliyokuwa akimwapisha katibu mkuu kiongozi pamoja na baadhi ya mawaziri ambao aliwateua. Aliweza kuzungumzia swala hilo kwa undani kabisa, na hapa mbele nimekuwekea clip uweze kusikiliza majibu ambayo aliyotoa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kile ambacho upinzani kila mara wamekuwa kikililia kuhusiana na katiba mpya. Pata wasaa kisha usahau kutoa maoni yako hapo chini, lakini vile vile usahau kutuandikia kwamba kwa upande wa Freeman Aikaeli Mbowe katika kile ambacho amekizungumza unakionaje? Je, Mbowe yuko sahihi? Na yeye kwa upande wake unadai katiba mpya ama vipi? Kwani swala hilo mama alisha kulizungumzia. Pata wasaa kuweza kumsikiliza mwanzo mpaka mwisho katika kile ambacho alikizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ulikuwa nami GM ambaye nimekupatia taarifa hii. I'm out.
Kidogo hali sio nzuri nzuri, kwa nikasema nitamtumia mimi ndani, nitafute kijana mwenye nguvu nimpe. Kwa Mchengerwa nikampa utumishi. Lakini kuna wizara ambazo nazo zilikuwa, kwa mfano ujenzi, kwa na naibu waziri mmoja, kasema kwa kazi ya ujenzi iliyokuwepo na umakini wa Chamriho, ngasa ngoja nimwongezee mtu. Nikamwongezea Waitara, nikampeleka hapo. Gekul pamoja na kwamba anatoka kule, pengine mambo ya mifugo anayajua vizuri, kasema ngoja aende kwenye michezo, akashughulike pia kuwasaidia wanawake pia kwenye michezo. Maana wanawake kwenye michezo they are doing better, hawasifiwi. Lakini wenzetu wanaume akishinda tu hata hajafika nusu fainali, kati ya goli tu huku viwanja vinagaiwa. Lakini wanawake wameleta makombe matatu nchini, hawajatajwa wala hawajaulizwa. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais alinipa mimi, sasa nakupa wewe. Nenda kasimamie kwa ujumla, lakini simamia na wale na wengine na wengine, nikaona tufanye. Lakini fakta ya pili ni kuangalia si uwiano, uwepo wa pande zote mbili za muungano. Na kwa maana hiyo katika teuzi nilizofanya nikaongeza wawili kutoka Zanzibar, Balozi Mbaru kwa awe mambo ya nje, lakini fedha nayo ni ya muungano. Kwa hiyo nikasema Waziri Mwigulu atasaidiana na Masauni, lakini ofisi ya makamu wa rais nayo Jafo atasaidiana na Chande.
Na ni matumaini yangu hizo combinations zitakwenda vizuri, na naomba mkafanye kazi vizuri. Nataka niwakumbushe jambo moja. Serikali hii ni moja tu. Wote tunafanyia kazi serikali. Sekta yoyote ambayo upo unafanyia kazi serikali moja. Na kwa maana hiyo hamna haja kugombana, kuvutana, huyu kanichukulia instrument, huyu hili ni langu sio lako. Inapotokea hivyo kuna mkanganyiko, na baada ya mabadiliko haya, kaeni na muone njia nzuri ambayo mtaweza kucoordinate na muweze kwenda vizuri. Serikali hii ni moja. Kwa hiyo naomba fanyeni kazi kwa lengo moja, kwamba tunawatumikia Watanzania. Sisi ni watumishi wa Watanzania. Na nitakuwa na kipimo cha mabega. Nikiona mtu mabega yanazidi kupanda juu, najua huyo sio mtumishi. Huyo ana enjoy juu ya kiti chake. Na jambo ambalo silitarajii, natarajia mawaziri nisikie mko huko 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 kwa Watanzania, kila mmoja kwa sekta yake, baada ya bunge la katiba. Lakini kwa sasa mko kwenye bunge la katiba. Hivi na maradhi gani na katiba? Nadhani wamenipush push sana katiba katiba, lakini wasahau kidogo. Kwenye bunge la budget, tuko kwenye bunge la budget. Budget tunayoitafuta ni ya serikali. Kwa mawaziri wote lazima mweko bungeni. Mmoja amekwama na hoja, mwingine anayejua anasimama kusaidia. Wote tunatafuta bajeti ya serikali. Bila bajeti ya serikali hatutakuwa na fedha za kuendesha serikali. Kwa hiyo mawaziri wote naomba mwajibike pale bungeni. Na sio si lake bwana, mwachie bwana atajijua mwenye. Serikali ni moja. La pili, nafahamu 2025 ipo karibu. Na kawaida yetu sijui kama Watanzania au kote ulimwenguni, inapoingia kipindi cha pili cha rais aliyepo, watu kidogo mnakuwa mna lile na hili kuelekea mbele. Nataka kuambia acheni. Twendeni tufanye kazi. Hili na lile tutajua mbele. Sawa ndugu zangu, twendeni tufanye kazi. Lakini nalotaka kuambia jengine ni kwamba rekodi yako inakufata katika maisha yako. Kuna wengine wamekosa hizi nafasi kwa rekodi zao tu. Kwa hiyo rekodi yako inakufata kwenye maisha yako. Na mimi nitakuwa na jicho kubwa sana, pamoja na kwamba yameregea lakini yanaona. Nitakuwa na jicho kubwa sana kuangalia rekodi zenu.